Wafanyabiashara katika fuo za bahari kaunti ya Mombasa wanaililia serikali kuingilia kati ili kuweza kuwakwamua kutokamana na jinamizi la COVID-19 lililoathiri biashara zao. Wafanyabiashara hawa wanaouza vigango, wafanyabiashara wa madau pamoja na wale wa kutembeza wageni sehemu mbalimbali za mbuga, wanasema hali inazidi kuwa mbaya.
Nikienda at least two times per week, lakini nafikiri toka niende huko since March last year sijapata mgeni yoyote wa kupeleka huko, kwa sababu hakuna.
Wakati kuna international unakuwa unaweza pata kama 5,000, ikishuka sana ukosi 1,000, ukosi yani kitu ya kukula kwa siku. Lakini kwa sasa unaweza kaa hata siku 2 ama 3 bila hata kupata hata shilingi moja.
Wanaitaka serikali kuwatengea fedha ambazo zitawasaidia katika kuimarisha biashara zao katika fuo za bahari.
Sasa tunaomba serikali tupatie kama loans ama tupatie misaada, tuinue kazi zetu, tuendelee na kufanya kazi kama watu wengine.
Pia walihimiza serikali iweke mikakati ya kuimarisha tena utalii.
Niomba serikali na sekta ya utalii ifanye mkakati, iuze Kenya yetu ili tupate wageni kutoka nje. Because tunaona hata kama vile Spain, Greece, sehemu nyingi tushaona watu washaanza kwenda holiday, lakini hapa kwetu ni kimya.
Waweke mikakati mizuri, wageni wakuje, wauze Kenya vizuri, tupate wageni wa kufanya kazi nao.
Hata hivyo, wanaiomba serikali kuu na ile ya kaunti iwasaidie na vyoo ufuoni.
Tuko watu wengi lakini hatuna mahali pa kujisaidia, kama choo hatuna.
Sisi na binadamu tuna haja dogo, tuna haja kubwa pia. Mtu anaweza kuja aweza na tumbo, tutaanza kuharibu mazingira, na sisi ni watu wasafi.
Fredrick Kai, K24, Mombasa.